Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema Mungu imetosha na leo imekuwa siku tena kwetu. Tuna tafakari inayotoka katika kitabu kile cha Luka sura ya 17 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Wow. Maneno haya ni ya ajabu sana. Hichi ni kipimo cha pekee na cha ajabu cha mioyo yetu. Sisi ni wanadamu, tunajifahamu. Kuna ile asili ya kibinadamu, sio asili ya Mungu, asili ya kibinadamu. Asili ya kibinadamu ambayo ilianza baada ya anguko, ndo wakati huo ilianza. Lakini kwa asili ya Mungu kulikuwa hakuna majibishano, hakuna magomvi, hakuna mambo ambayo kwenye asili ya kibinadamu mambo ambayo hayana maana ndiyo yako hapo, na matatizo mengi yako hapo. Lakini anasema ya kwamba ni kweli makwazo hayana budi kuja. Tuko katika ulimwengu ambao yani ukipita kona hii utakutana na hili, ukikata kona ile utakutana na hili, ukikaa nyumbani watakufuata huko huko nyumbani, watakuja kukuuzi. Kila mahali uliko ama utakapokuwepo kuna makwazo. Hakuna mahali utaenda utakaa uone kwamba hapa sasa basi ni mbinguni tu tukishafika, lakini sio hapa duniani. Ni kabla sijaokoka miaka hiyo ya 80 nilikuwa najua kwamba ndani ya wokovu ukiingia huko kuna maisha fulani nilikuwa na ya imagine yako ndani ya wokovu, kwa maana watu waliookoka ndo wanaishi hivyo. Nikawa na tafakari, nasema kwamba watu wanakaa kuna hiki, yani watu wanakaa kwa namna fulani ile nzuri. Nikisema hivi nafikiri utakuwa unanielewa, sina lugha zaidi ya kuielezea. Lakini sasa ilipofika nikaokoka mimi, nikaingia huko kwenye wokovu, nikasema la, ndio wapi tena huku? Niliingia kwenye wokovu wakati kulikuwa kuna vita vya kidini, dini fulani na dini fulani walikuwa wanagombana, mapanga yalikuwa yanatembea, watu wa jamani, yani nikasema na huku tena. Sasa Biblia imeshatuambia makwazo hayana budi kuja. Ukishaokoka, vipimo ama kipimo tulicho nacho cha ukuaji wetu wa kiroho na kuimarishwa kwetu ni makwazo yanapokuja. Makwazo yanapokuja ni kipimo kwa yule ambaye yamemjia, lakini hapa ole unatolewa kwake yeye ayasababishaye. Kwa kweli kipimo ni cha namna gani? Moyo wako wawezaje kustahamili? Mtu aliyekuudhi na kukuumiza Aliyekuja kwa makwazo ya aina fulani, wawezaje kustahimili? Ulikuwa na rafiki yako, mwapendana sana, mwashirikiana sana, umeolewa, mumekuwa marafiki, alafu ghafla unakuja, sio kuambiwa, maanake ukiambiwa unaweza ukasema haiwezekani, ukamfuma kwa macho yako na mume wako wako kwenye lile tendo. Je, kipimo hichi, hilo ni kwazo limekujia, kipimo hichi kitakuweka kwenye hali gani? Utavuka? Na anasema ndugu yako akikukosea hata mara 7 kwa siku hii moja, msamehe. Sasa wewe umemkuta ni mara ya kwanza, hujamuona tena, ndio hiyo umemkuta, utamfanyaje? Hivi ndio vipimo vya ukuaji wa kiroho. Makwazo hayana budi kuja. Makwazo yapo. Sikiliza nikueleza. Anasema Yuda alisababisha kwazo kwa Yesu. Yuda alisababisha kwazo kwa Yesu. Angalia mahali aliishia na angalia mahali Yesu aliishia. Kwazo linapokuja ni la kukuinua. Lilikuja kwa Yesu kwa ajili ya ukombozi. Ilikuwa Yesu lazima apite hapo, lazima akamatwe, lazima ateswe, afe, ndio sisi tukombolewe. Ole ulikuwa ni kwa yule aliyesababisha, ambaye ni nani sasa? Ni Yuda. Kwa manake ni kwamba anayesababisha makosa, anayesababisha makwazo kipindi hicho, sitaki kusema zaidi kwa sababu Mungu hawajua watu wake, hawajua walio wake. Kwa kipindi hicho huyu mtu ni mjumbe wa shetani, ametumiwa na shetani kulileta lile kwazo kwangu. Lakini kumbuka kwamba kwazo liko kwa ajili ya kukuinua pia. Reaction yako, namna utakavyolibeba kwazo hilo, ndio litakuinua ama litakumaliza. Aliyesababisha tabaki na ole. Lakini je, wewe umeinuliwa ama umeangushwa? Kwa sababu umebebaje? Huyo uliyemkuta na mme wako utachukua panga umkate? Utamwacha mme wako? Maana ukimwacha mme wako umemwachia yeye. Yeye amekosa aibu. Ndio maana anasema kwamba wakati huo mtu analeta makwazo, saa hiyo yeye ni mjumbe wa shetani, amekubali kutumiwa na shetani kukutarget wewe. Sasa wewe je, utakubali kumwachia shetani ashinde? Swali ndio liko hapo. Makwazo hayana budi kuja, na ole wake anayesababisha. Lakini wewe ambaye ndio makwazo hayo yamekuja kwa ajili yako, wewe ndio nasema na wewe sasa. Neno hili ndio la kwako sasa, ama neno hili ndio la kwetu sasa. Yanapokuja makwazo kwenye maisha yetu, ni nini kinafanyika? Manake nimesema pale mwanzo, makwazo ni kipimo. Anaweza akaja mtu tu akakutukana, hilo ni kwazo limekujia, ni kipimo. Reaction yako utafanya nini? Siku moja nilikuwa napita na gari, mvua ilikuwa inanyesha, yani hapo mvua inanyesha kama nini. Sasa mahali kuna bonde kama kabonde fulani, nikaona hii gari siwezi kupita hapa, na hiki kipande cha juu ni chembamba, na bodaboda iko mbele. Mimi kwa kanuni za barabara niko wrong side, kwa sababu nafuata barabara nzuri, lakini sio eneo langu. Kwenye eneo langu ndio kuna bonde. Sasa na mwenye bodaboda naye alivyokuwa yeye anakuja. Sasa mimi nikajua atasimama, na nilikuwa najaribu nione kama nitapita pale kwenye bonde, yani nifike pale kwenye bonde nipapite kabla sijakutana na bodaboda, lakini haikuwezekana. Mwenye bodaboda akaja akasimama, mimi nikasimama. Yeye hawezi kupita, yuko kwenye saiti yake, kwa sababu mimi nimemblock, ndio natumia barabara hiyo, na mimi siwezi kupita kukwepa niende kwenye barabara yangu kwa sababu kuna bonde. Nikamwomba, nikatoa kichwa nje, nikamwambia naomba Naomba unisaidie kama unaweza ukarudi nyuma kidogo, ili ni yani mimi shaona pale pamebaki sehemu ndogo tu, ili nipite hivi nimpite. Naomba kama unaweza kunisaidia ukarudi nyuma kidogo tu ili niweze kubenya hapa. Akanijibu, yani hilo lilikuwa ni kwazo. Akanijibu kwanza akasimama, ile alivyosimama akazima pikipiki, akatoa na ufunguo, akakunja mikono yake hapa kifuani kama vile ananiambia haya tuone sasa. Sasa zile ishara zilionyesha shari, lakini mimi nikarespond tofauti, nikaziignore, yani nikazipunch, ndo nikamuomba. Akaniambia, wewe umeona bodaboda alafu unazidi kuja tu, ambapo nilikuwa hata kama ningesimama kule nyuma still asingeweza kupita, maana mwendo ulikuwa ni mrefu wa hilo bonde, alafu unaendelea kuja tu. Mimi hapa ndo nishafika, ndo nimesimama, natoa ufunguo, nimetoa ufunguo, naenda zangu kulala, tuone utapitaje. Nikasema haya majibu tena majibu gani Mungu? Maana nikajiuliza yametokea wapi kwanza. Basi sasa baba mmoja akawa anakuja na miguu nyuma kwa nyuma yangu pale, akawa amesikia maneno na hisi, ndio akaja akamuomba akamwambia sijui rudi, akafoka tena. Yule baba akaona we, wacha mimi nipite na ya kwangu, lakini akanionyeshea njia, akaniambia ukija hivi unaweza ukapenya hivi alafu kisha ukaenda. Nikasema sawa. Yeye akaenda. Basi mimi nikaanza kupenya moyoni mwangu, nikasema nikifika hapa mahali alipo yeye nitasimamisha gari nimuombe msamaha, kwa sababu kwanza ile ni saiti yake. Basi nikamuomba msamaha, nikasimamisha gari, nikamfanyia mikono kumuonyesha ishara ya msamaha, nikaikunja pamoja, nikamwambia naomba unisamee, naomba unisamee sana. Nishakusamee, lakini hata sisi magari tunayo, tumeyaacha tu nyumbani, usituone tunaendesha bodaboda. Akaongea maneno mengi, nikasema Yesu nisaidie hapa. Manake hicho ni kipimo. Ndani unasikia kama vile panataka kuinuka, nasikia rudi chini. Nikanyamaza, nikamwambia asante, naomba unisamee ndugu yangu, naomba unisamee. Yaani mimi nikabaki tu hapo kwamba naomba unisamee. Yaani nilikuwa kama mjinga fulani, kitu ambacho singeweza kufanya. Yaani kwenye ubinadamu sasa hiyo kitu isingewezekana, lakini kwenye asili ya Mungu iliwezekana. Sasa tunapoishi kwenye asili ya Mungu, makwazo yakitufikia, tunaweza tukatumia makwazo hayo kama ngazi ya kupandia juu. Kwa hiyo nilitoka pale nikasema, Bwana Yesu, nifundishe namna ya kuishi na watu, maana kwa sura hii Mungu tusaidie. Yaani unakutana na makwazo ambayo mtu anakutukana tu, anakutukana ama anakufokea ama anakusemea maneno ambayo hata unashindwa kuelewa yametokea wapi. Hayo ndiyo makwazo, lakini makwazo hayo ndiyo yamebeba kipimo cha ukuaji wako wa kiroho, kipimo cha kuinuliwa kutoka katika utukufu na kuingia katika utukufu mwingine. Wakati mtu anazozana na wewe, jifunze kunyamaza, jifunze kushuka, jifunze kurudi nyuma. Usiende mbele, utaumia. Ukienda mbele, wewe unakuwa kuni ya kuchochea ule moto, na ataupandisha moto zaidi. Na ule moto, kumbuka, uko pale umeachiliwa na shetani. Yeye saa hiyo anatumika kama chombo cha shetani kukuunguza wewe, kukuangamiza wewe. Kwa hiyo utajikuta umeingizwa mahali bila wewe kujua. Wakati unajibishana naye ukifikiri ni haki yako, kumbe ndio umeipoteza haki. Tujifunze kunyamaza, maana makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu, hatuwezi kuyakwepa. Hata ukijifungia nyumbani kwako, atakuja mtu atagonga mlango, atakukwaza. So hayana budi. La msingi tujiandae kukabiliana nayo. Lakini namna gani tunajiandaa? Namna gani tutakabiliana nayo?
Hapo ndipo palipobaki na tafakari yetu ya kwamba ukatafakari namna ya kukabiliana na makwazo yanapokujia. Usifanye kwa sababu, usijibu, usifanye, usimrejeshee mtu kwa sababu umeona inafaa. Yapime kwenye kipimo cha ufalme wa Mungu, kwenye kanuni za Mungu. Je, hiki nikikifanya kwa namna hii kina athari gani upande wangu? Kama kina athari upande wako, usikifanye, maana bila wewe kuelewa, kwa sekunde kadhaa, kwa dakika kadhaa, unapoyafanya hayo unaweza ukajikuta kuzimu. Kwamba ukifa yule mtu mathalan ni kwenye ugomvi, alafu yule mtu akakupiga ama akachukua kisu ama akachukua bastola. Unaona mtu anatembea barabarani. Kwa mfano huyo mimi nimemwona na bodaboda, mimi nilijua amebeba silaha gani. Mtu anaweza akachukua tu bastola akakupiga na ukajikuta kuzimu. Sasa wewe umerejesha ukifikiri unadai haki yako, kumbe ndio umeenda kuipoteza. Mimi niombe katika kutafakari kwetu siku ya leo, tafakari ni watu wangapi ulijibishana nao ukafikiri ni haki yako, inakuhitaji ukatengeneze. Mwambie Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, hata ndugu yangu aliponikosea mimi sikumsamehe. Hata rafiki yangu aliponikosea mimi sikumsamehe. Nilijibishana naye. Niliumia kiasi ambacho nikafanya haya na yale, nikalipiza kisasi. Naomba ukanisamehe. Niliitafuta haki yangu mwenyewe. Ayubu alipoanza kuitafuta haki yake mwenyewe ndipo alipoipoteza. Sasa tuache wale wanaosababisha makwazo waibebe hukumu yao wenyewe kwa Mungu. Asikuingize kwenye hiyo hukumu, maana sio ya kwako. Huyo ni mjoli wa shetani, katumwa aje akuchukue akupeleke huko. Huyo ni mjoli wa shetani, ametumwa aje akuvute akuingize huko. Sasa na wewe usikubali. Neno hili linaonekana ni jepesi sana, lakini nataka kusema na wewe kwamba linaweza likakuangamiza usipolifanyia kazi vizuri. Mungu atusaidie. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba rehema katika yale ambaye tuliyafanya makwazo yalipokuja kwetu, tukaamua kinyume na mapenzi yako, tukafikiri tunatafuta haki, tukajifanya miamba, tukaona ni haki yangu, ni haki yangu, lakini kumbe sisi tumesahau hatuna haki. Haki yetu unayo wewe. Kumbe nilitakiwa nirudi kwako. Tunaomba rehema, binafsi naomba rehema, utusamee Baba, wale wote wanaosikia kipindi hichi, wanaosikia neno hili, ukatusamee sote na ukaanze nasi upya Bwana. Rehema zako ziwe pamoja nasi, ukatufundishe namna ya kuishi na watu, namna ya kunyamaza, namna ya kukaa na wewe bila kutetereka. Hata shetani akamtuma mjumbe wa aina gani kuja na kwazo la namna gani, asiniondoe mahali ambapo Bwana umenisimamisha. Roho Mtakatifu katusaidie tuweze kusimama kwa utukufu wako Baba. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu akubariki sana. Kayatafakari haya na uyafanyie kazi.